Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, Billy.
Yeah.
Mambo vipi?
Niko fresh, niko poa, niko njema.
Mbona unamzuka?
Ndugu yangu mapenzi haya. Yeah, it's love time.
Alikiba anakwambia yana run dunia.
Oh yeah, mapenzi ni kizunguzungu. So nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo yote anavyoviongelea vinakuwa vinamfanya feel like yeah.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy. Love zone, love zone.
Okay, jamani, ikiwa ni siku nyingine kabisa, mi napenda tu niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu hiki cha mahusiano. Naitwa nani?
Miss Billion.
Inafurahisha. Jana nimejitambulisha kama Fate Diva, andi bahati nzuri au mbaya sijui, gesi itakuwa nzuri. Akanambia, hivi unatumiaje Fate Diva kwa mfano? Kuwa Miss Billion basi.
Mimi nadhani huwezi kumwambia huyu Miss Billion hivi umemwoa mtu ama umedate na mtu halafu amekuwa ni mpenzi wako wa karibu sana, unaweza kumwambia aitwe labda Mrs.
Okay.
Saidi ama anakuja automatically Mrs. Saidi.
Afu kamtaja mtu mwingine.
Automatically inakuwa ni hivyo. Of course leo bwana, kuna topic ambayo Miss Billion inabidi isogeze kwako.
Oh yeah, leo nimeandalia kitu kimoja hivi kizuri tu, I hope utaenda kukipenda, lakini napenda tu nikukaribishe HBTV, au kumbuke tu pia kutembelea channel yetu ile nyingine ya Love Zone. Na kama bado haja subscribe au hauja subscribe channel yetu hii, fanya hivyo sasa.
Yeah.
Alafu kitu kingine, unataka ufanyeje?
Ni make sure ukisubscribe kinakuja kikengele pia unakibofya just once.
Ehe, unakibonyeza kacha.
Yeah.
Pale kitakuwa kinakuletea notification. Hapo yani ukiona tu notification unajua oh, wow, wamekuja, wamefika.
Notification. Yeah, na baada hapo pia usahau kucomment kama una baadhi ya kitu ambacho ungetamani kukiongea ama una ushauri pia, na pia kila ambacho tutakuwa tunakileta hewani kitakuwa ni kwa ajili yako, eh?
Mimi natamani pia waweze kushare, baby, sharing is caring, right?
Yeah, sharing is caring.
Aha, mimi natamani sana wasambaze kwa wingi.
Yeah, okay.
Ujue tupo hapa kusaidia watu na kujisaidia mimi pia, maana tena kwa mfano topic ya leo hii hapa imenijenga.
Oh, for sure. Eh, bwana.
Okay. Bile, hivi kwa mfano ukipigiwa simu au ukipiga simu ya mpenzi wako ukakuta iko busy inatumika muda wote, ya kwanza, ya pili, au haipokelewi kabisa, unajisikiaje?
Yeah. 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 Ni mimi kidogo nashukuru Mungu nimejaliwa moyo wa kuwa nachukulia vitu positive, lakini amen.
Haya, Mungu akubariki kwa hilo.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uvifikirie kwamba mahusiano yenu yakoje. Haki ya mama mara ya kwanza, mara ya pili, usipime ikawa ni usiku wa manane. Lazima nikuwashe. So kama ni usiku wa manane unaweza kujua, hapa ndugu yangu, hapa naibiwa, hapa hapa hapa. Unampigia mtu saa 8 usiku unasema Miss B, simu inatumika. Baada ya kama dakika 10 inatumika. Baada ya dakika 10 tena inatumika, nusu saa hiyo ndugu yangu.
Sasa wewe umesema umejaliwa na Mwenyezi Mungu kufikiria positive, inakuwaje?
Nimesema kwamba nimejaliwa hicho ni kweli kabisa, lakini nadhani kwenye mahusiano, I guess girls, warembo zangu popote pale mlipo, nadhani mnafahamu ya kwamba iwapo kama mahusiano yenu yana migogoro, migongano, kuna historia mbovu mbovu, au ukimpigia mtu simu moja kwa moja, hata kama una ile positive vibes kama has_billion hapa, ni lazima utasema huyu mtu ananicheat kwa njia ya simu. Lakini kama uko kama mimi na mko poa kama mimi na Miss B, oh, yani hii najua naongea na, unaweza kuwa unaongea na baba, unaweza kuongea na baba.
Jamani, hapana, asiwadanganye. No, no, no. Sikilizeni jamani, huyu asiwadanganye. Mimi nikipiga simu mara ya kwanza busy, nitajua labda maybe mtandao sijui.
Ndio.
Nikapiga ya pili tena busy, wewe usinitanie. Yaani kitu cha kwanza hapo siwazi hata sijui anaongea. Yaani kwanza yani ninaongea tu na mwanamke wake.
Ni wivu zako tu.
Naanza na kulia, wevu wapi?
Ni mimi nadhani of course kuna mawili, kuna kama una positive vibes kama mimi, kama nilivyosema, ukimpigia mtu simu kwa mara ya kwanza ukakuta inatumika, usimtengenezee mitazamo hasi.
Mbona uniangalia?
Trust me. Usimtengenezee mitazamo hasi kwa sababu moja, anaweza akawa na emergency nyumbani, so akawa amepigiwa na mtu wake wa karibu, ama akawa na emergency yake binafsi, akawa anampigia mtu wake wa karibu na akawa na discuss vitu vya maana zaidi, ikiwezekana hata kununua kiwanja ambacho mlishakiongea miaka 10 iliyopita. So usitengeneze mitazamo hasi tu.
Asiwatanie kwanza, hapa anaongea haniangalii usoni, alafu eti anaongea sijui vitu gani.
No, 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 no.
Hakuna.
Okay, by the way, leo tuna topic ambayo tumeipata na ni kwa ajili yako pia, na Miss Billion itabidi mwache aweze kuongoza jahazi zima la Love Zone hapa hapa ndani ya HBTV na LZ TV pia ambayo ni Love Zone TV, right?
Oh, yeah.
Okay, hebu songesha.
Okay, wapenzi, lakini kama nilivyowaambia mimi mwenzenu huwa nafikiria sijui kitu gani. Kwanza naona mbona dunia kama pana pana inakuwaje? Yaani huwa sitaki hata kuimagine nikifikiria mambo ya design hii. Okay. Leo mi nadhani hapa tutaenda kufanya kwa walio wengi na kusaidia pia, kama ulikuwa na mawazo kama yangu mimi, au ukipigiwa simu, ukipiga simu sijui iko busy, haipokelewi, una paniki na nini, hiki hapa kitakufahamu. Kwa mfano, ikitokea umepiga simu ya mpenzi wako, naomba uniache
Nakusikiliza yeah.
Ikitokea umepiga simu ya mpenzi wako na kuikuta inatumika au haipokelewi kabisa. Najua, yani jibu lako ni kwamba huwa unaumia na kujisikia vibaya sana. Lakini leo mi nimependa nikusaidie ili usiumizwe na hilo tena.
Okay, so
Yeah. Hii hapa ni saikolojia simple kabisa itakayokufanya usipoteze muda mwingi kuumizwa na hisia ambazo nyingine hata huwa si za kweli uzifikiriazo kwa mwenzi wako. Kwa mfano, ukimpigia simu mpenzi wako ukakuta namba iko busy, tuliza moyo, jipe mawazo chanya, eti ndo ulisema.
yeah. Oh yeah. They know me.
Na wala usiwe mwepesi, they know you, right?
Me, yeah. Keep on, keep on, keep on, baby.
Haya. Yaani jipe mawazo chanya na wala usiwe mwepesi wa kuwaza unasalitiwa, kwamba anaongea na mwanamke au mwanaume wake mwingine. Na baadaye ikitokea ukapiga simu akapokea, swali la kwanza basi ni kuombe lisiwe ulikuwa unaongea na nani?
Yeah.
Bali mwambie, baby, nimekumisi sana mpenzi wangu, habari za muda.
Yeah.
Wow.
Mitego hiyo. Ninaitaga mitego hiyo. Okay.
Okay, kisha ongea maongezi ulopanga kuongea naye na mkimaliza muage kwa kisi. Mjaribu kunichuma.
Tuko live. Keep on.
Yeah, okay, mwage kwa kisi, kisi ambalo sio la kishingo upande bali la kutoka moyoni, na yeye aamini kwamba unampenda kwa dhati ya moyo licha ya kuwa anakuuliza, yani anakuumiza.
Naomba nisimamishe hapo. Unajua mara nyingi iwapo kama mtu anakucheat halafu ukamuignore, automatically yeye mwenyewe anatafuta namna kujidefend. Unajua hicho?
Ya kwamba baby, no, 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 nilikuwa naongea na fulani au vipi?
Exactly. Anaweza kwambia samahani bana, nilikuwa naongea na baba wakati alikuwa anaongea na mpenzi wake. So unatengeneza perception fulani hivi kichwani. Kuna mwingine atakwambia oh, samahani, nilikuwa naongea na fulani, kesho tuna kikao. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza picha zako. So hizo zikiendelea mara nyingi zinakuwa zinakupa picha halisi ya mahusiano. I guess pia kwenu nyie watu wangu wa nguvu, kama ishawahi kuwatokea hiyo kwa wapenzi wenu, nadhani mnajua huwaga mnaongea maneno gani kwa ajili yao. So that way kwa warembo pia the same thing.
Mi hapa ni moyo unalia.
Oh, pole sana. Pole sana.
Asante.
Okay, sawa, inaendeleaje hiyo?
Okay, na ukipiga hata mara tano simu yako hazipokelewi, yani simu zako hazipokelewi, usiwe mwepesi kufikiria kwamba hupendwi tena ama anakudharau, na hata kama ni kweli anazidharau hizo simu. Na kuzipuuza, hilo halipaswi kuwa ni jambo la kukuumiza.
Oh.
Hatuishi wala kupumua kwa sababu ya simu. Fanya, yani mpaka hapa nishakuwa jeuri sasa, fanya.
Yeah, sure.
Kwani shilingi ngapi?
Aye. Kabisa.
Siishi.
Nifanye. Real.
Ano.
Okay.
Sitaki.
Jamani, mimi nadhani tusikilize tu kilichoongelewa hapa, then utaelewa.
Okay. Hatuishi wala kupumua kwa sababu ya simu. Chukua simple, yani chukulia simple, huenda wakati huo labda yuko busy na kazi fulani, ama simu kaweka silence na uko mfukoni na hana habari kabisa kama unampigia.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy.
Ujue mapenzi ya wengi leo yamevurugika kwa sababu ya kukosa hekima katika mawasiliano.
Love zone,
Kuwa na mawazo hasi juu ya simu ya mwenzako ndiko kunakokuumiza.
love zone.
Yaani kinachokuumiza si ubize wa simu ya mpenzi wako, wala si ile hali ya kutokupokelewa simu zako ndiko kunakokuumiza, bali ni kile unachokiwaza juu ya ubize wa simu hiyo. Hii ni kusema kwamba mfano umempigia ukakuta inatumika, unaongea na mtu mwingine au anaongea na mtu mwingine. Je, hebu nikuulize, utakuwa na uhakika gani kwamba aliyekuwa anaongea naye ni mwanaume au mwanamke wake mwingine?
Ni wasiwasi unakujege pale ambapo mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Hivi unajua baba anaongea muda mfupi sana. Yaani ukiongea na babako, baba shikamoo, marahaba, ujambo, sijambo, ada ya shule, kwisha.
Haya, tuendelee. Na je, ikiwa alikuwa anaongea na rafiki yake wa kawaida, na je, tambua hapo kinachokuumiza ni mawazo yako tu na wala sio ubizi wa simu hiyo.
When I fall in love, I become
Oh yeah.
Yaani kumbe unachotakiwa kugundua pia ya kwamba zile hisia zako za ndani,
When I fall in love,
Ndio.
I become crazy,
anafanya hivi, atakuwa anafanya hivi, ndo zinazokutesa,
Ndio zinazokuumiza.
crazy,
Yeah, sure.
lakini sio kile kitendo cha simu yake kuwa busy.
crazy.
Yeah, sure.
Love zone,
Yeah, okay. Sawa, hata kama alikuwa anaongea na mwanamke au mwanaume wake, mi nakushauri hilo wala lisikuumize.
love zone.
By the way, simu ile hukumnunulia ama hakuinunua kwa ajili ya kuwasiliana na wewe peke yako. I say.
Hiyo ni point.
Unapaswa utambue kwamba ni watu wengi ni watu wengi wanaompigia na anaowapigia marafiki zake, ndugu zake, shosti zake.
Umeisikia wanaume.
Mwanaume unakuwa na shosti, labda mwanamke, bosi wake.
Nadhani hiyo imezidi wadada.
Naam, hata tu hao wengine wanaotamani kuwa naye kimahusiano kama wewe. Unapaswa tu kuipokea hali halisi kwamba hata nao watampigia.
Yeah, that's a point, man. Tunapigiwa.
Haya, naomba nimalize kwa kusema hivi. Usiwe mwepesi kuwaza kwamba unasalitiwa, bali waza mawazo chanya. Hiyo itakusaidia kujenga imani chanya kwa mwenzako, na hata kama kweli simu zake zina ubizi wa kusaliti, wewe ukiwa kimya na kujifanya kama hulioni jambo hilo, ukawa tu directly unaongelea maongezi chanya ya kujenga penzi lenu, itamfanya hata yeye kujishtukia,
When I fall in love, I become crazy.
Yeah.
akakuona wewe ni mtu wa kipekee sana, na utajikuta anakuamini zaidi na kukuacha mwenyewe, yaani akaacha vile vitu mwenyewe.
When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy.
Yeah, ni labda ni kuinform kitu hapo. Mara nyingi mwanaume yeyote yule anapenda mwanamke mwenye heshima kwenye maisha yake.
Love zone,
Yeah, to be honest kabisa.
love zone.
Yaani mwanamke mwenye uwezo wa kusikiliza ndio mwanamke ambaye anapewa nafasi kubwa kwenye maisha.
Mbona nimepaliwa ya kweli?
But pole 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 pole. Ni kabisa ya maneno mazito haya. Yeah. Yeah, ni mrembo yeyote yule ambaye wale wanaitaga wife material, iwapo kama ana tabia ya kusikiliza huwa ni rahisi sana kupendwa na mwanaume. Na kwa upande pia wa msichana ni hivyo hivyo. Msichana ambaye mwanaume wake ana tabia ya kusikiliza huwa anampenda kirahisi zaidi. Na mbaya zaidi ni pale ambapo mtu wake wa kiume akawa ni mtu ambaye anasikiliza halafu pia anakupa time na uhuru wa kufanya mambo yako. Mimi naweza nikaongea na mtu wangu mwingine ambaye tunasemaga ni side chick, si ndio? Sijamaanisha na side chick.
Sawa, endelea, mi sijapinga.
Yeah. So kama nikiongea naye mara ya kwanza kaja ukanifuma naongea naye, hakika kama hujaniuliza mimi nitajiuliza mengi mno, kwamba huenda ulishawahi kusoma message, huenda ulishawahi kuja ukanikuta naongea naye hukuniona ama mimi sikukuona, ama huenda pia hii ni zaidi ya mara moja ambayo umenifanya wewe uwe na hali hiyo.
When I fall in love, I become crazy.
Kwa hiyo ni rahisi mimi kuachana na yule na kukulinda wewe kutokana na hiyo adabu tu ambayo umekuwa umeiacha juu yangu.
When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy.
So ni vyema zaidi iwapo kama ukimkuta mtu wako anaongea na mtu wake ambaye ni side chick, usikurupuke tu ile ghafla bin like hey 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 hey, inakuwa sound.
Love zone,
Mwache, lakini onesha kwamba umesikia.
love zone.
Itapeleka message ambayo ni ya busara zaidi kwake.
Yeah.
Akipitiliza mara ya pili, unajenga pia mtazamo chanya kwa ajili ya kumfanya aweze kuacha. Lakini Be kwa pretty smart man, my man. Nadhani mnafahamu jinsi ambavyo mnafanyage. Ya jitahidi kuwa tu mtu mwenye busara, itakusaidia kumfanya mwenzako asicheti, lakini pia timizie mambo.
Okay. Kitu ambacho nimekinoti kwa Bele mimi ni kwamba, by the way anaitwa HAS_BILLION. Kitu ambacho nimekinoti kwake ni kwamba tujitahidi kuwa na heshima ya mahusiano, lakini pia tuwe na subira, tusiwe wepesi wa kupaniki yanapotokea mambo haya.
Yeah, be yeah, exactly.
Tuwe na subira ya kuweza kustahimili vitu. Unaona, mi nadhani wamepata hiki tulichowaeleza na ya message imewafikia vilivyo.
The message. Yeah.
Aha. Na pia niwaombe tu wanawake wenzangu, simesikia hapa anaongea huyu mwanaume anaongea sana, utafikiri sijui kitu gani.
Ni has billion. Bana, by the way, ndo harisia, mmerisikia eh? Yeah, niacheni namba zenu hapo chini.
Wamekuza na unazingua.
Okay, keep on.
Okay, acheni namba zenu. Yes, wanawake kwa wanaume, acheni namba zenu, lakini pia sio tu kuacha namba. Kama una kisa au unahitaji ushauri wa kitu chochote, una mahusiano yanakutatiza na unahitaji ushauri kutoka kwa watu kama sisi na hata wengine, basi jaribu kuwasiliana nasi na sisi tutakulinki na watu ambao wanadili na issue hizo kama sisi.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy.
Tukiona hili hapa sasa too much,
Love zone,
Yeah, too much.
tunalipeleka sehemu kubwa kubwa.
love zone.
Bana, hiyo ndio session kamili ambayo tulikuwa nayo right now, lakini mimi personally ningependa kuambia tu kitu moja. Tumelenga kuhakikisha kwamba kila mmoja anaguswa kwa namna moja ama nyingine, jinsia ya kike, mrembo wangu na mtu wangu pia ambaye unatamani tutatue kitu kimoja baada ya kingine, kila ambacho kinakusibu especially kuhusiana na mapenzi. Mimi nikusihi tu, kila inapofika saa 2 za usiku, Miss Billion ni lazima atakuwa anakusogezea story ama kisa halisi cha maisha ya mtu, si ndio?
Yes baby. Kabisa, yani wajipange.
Yeah, so unachotakiwa kufanya kwa upande wako, hakikisha tu umesubscribe na
Ya ume like, umeacha comment yako, lakini pia share, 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 share. Mi napenda kushare.
ni nadhani ni kwa sababu natamani wengi pia wasaidike.
Guys, mi napenda kushare. Ya, napenda sana. So jitahidi ushare kadri uwezavyo. Mpatie, mwambie hey, umesikiliza leo kitu fulani. No, no, no. Ingia pale Love Zone imeruka tayari. Yes, kuna mahusiano. Mambo ni moto na yanakuja mengi zaidi. Nyie jipangeni tu. We need your support guys.
Yeah, we need your support. HAS_BILLION, we're out.
Oh, Miss B. Yeah, okay. Bye bye.
Bye bye.
When I fall in love, I become crazy. When I fall in love, I become crazy, crazy, crazy. Love zone, love zone.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.